Mama anajisikiaje sasa hivi? Najua tuwe kuongea na mama hapa kwenye Cha Kijani.
Yeah.
Nadhani unakumbuka ile story last time ulivyokuja.
Yeah.
Yeah.
Aliongea haso yako, maisha mliopitia, hali duni nyumbani, vitu vilikuwa viko poa, lakini sasa hivi man, you're living your dream life, right?
Mm.
Yeah, sure.
Unaishi maisha ya ndoto yako.
Kabisa.
Mama umemfanyia nini so far nyumbani?
Mm.
Yeah.
Na sasa hivi akikuona hivi anajifeel vipi?
Mimi mafanikio yangu yote ni mama yangu anafeel proud kwa mafanikio yangu yote.
Mm.
Kwa hiyo kwa kila kitu ninachokifanya mimi ni cha kwake, na yeye pia ana vitu vyake ambavyo namwambia mama hivi ni vya kwako.
Oh yeah.
So nimefanya vitu vingi sana kwa familia yangu na mama yangu.
Mm.
Sidhani kama itakuwa, yeah, sidhani kama mimi mara nyingi vitu vya familia yangu sipendi kuvionyesha mbele.
Hatujaviona though.
Hata nikimpea mamangu hivi na hivi.
Mm.
Ni hivyo, bi mkubwa wangu mimi namshukuru Mungu sasa hivi anaishi vizuri tofauti na zamani nini.
Mm.
Na yote ni kwa sababu ya mafanikio ambayo mimi niko nayo. Watanzania wananisupport, media na kila mmoja ambaye anapenda muziki mzuri. Kwa hiyo bi mkubwa wangu anaishi kama zamani sasa hivi, na ikifikia kipindi cha mamangu mimi kuwa kama Mama Dangote basi atakuwa.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi mkubwa wangu
Kali hiyo.
Kaichota.
anaishi maisha yake.
Nakubali.